Sana, praise the Lord. Thank you for everybody that have been watching, that have been listening to this sermon. May God bless you. Bwana awabariki sana. Nashukuru sana watu wengi ambao wanatusikiza popote mnatusikiza, na wale pia wamesubscribe kwa YouTube channel yetu. Mungu wa mbinguni akapata kuwabariki. Naitwa Bishop Stephen Njihia na this is Redeemers Faith Ministry. Nimekuwa nikifundisha about the seed, nimekuwa nikifundisha mambo mengi, na leo nataka nifundishe juu ya the power of personal project, the power of a personal project. Wakati mtu anakuwa na mradi na mpango wa Mungu, Mungu anasema vizuri sana. Jeremiah chapter 29 verse 11 inasema, "I know the plans that I have for you, says the Lord." Na kama Mungu ana project juu ya maisha yako na ana plan juu ya maisha yako, ni vizuri pia wewe ukapata kuwa na plan ambaye wewe mwenyewe umeipanga. So I'll be talking about the power of a personal project. Nataka tu tuingie kwa neno in Proverbs chapter 16 verse 3. Proverbs 16 verse 3, the Bible says, nitasoma katika Proverbs chapter 16 verse 3. The Bible says, 16 verse 3, the Bible says, "Commit to the Lord whatever you do, and your plan will succeed." Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed. Kiingereza ingine nasema, "Commit to the Lord all your plans or all your project." Na kabla tujaingia pale, unajiuliza, what is a project? Mradi ni nini? Project ni nini? Inasema it is a series of tasks that need to be completed in order to reach a specific goal. A series of tasks that need to be completed in order to reach a specific goal. Kwa hivyo mradi ni mambo ambayo unatakana ufanye ili ufikie hatima ama ufikie kile ama lengo ambayo ungetaka ufikie. Tunaweza sema pia a project is a set of input and output required to achieve a particular goals. Ni majukumu na nguvu ambayo inatakana iwekwe ama iondolewe ili mtu akapata kufikia hatima ama ile kitu ambayo angetaka kufanya. Na nataka ujue kwamba Mungu ametuumba akiwa Mungu wa mpango. Mungu mwenyewe anaanza na project. Anasema siku ya kwanza nitaumba hii, siku ya pili nitaumba hii, siku ya sita nitaumba hii, siku ya saba nitapumzika, ni analyze project zangu zimekuwa namna gani. Na Biblia inasema wakati Mungu alikuwa anaangalia chochote ameumba, anasema, "And God saw it was good." Kwa nini? Alikuwa na mradi ambaye anaweza kuanalyze na kuona kwamba ni mzuri sana. Na kuna watu wengi, we pray a lot, tunaomba sana, tunasoma Biblia vizuri sana, tuko na kiroho sana, lakini kuna mambo Mungu amecreate, ameipanga specifically, lazima ikuwe ya kupangwa, na ikipangwa inaweza kupangika. So swali ambayo tunataka tujiulize in my first point, why have a project? Kwa nini ukuwe na mradi? Number one, nothing happens without planning. Hakuna kitu inaweza kufanyika bila kupangwa, na ikifanyika bila kupangwa, it cannot be repeated the second time. Kwa hivyo unaweza fanya kitu accidentally na ikafaulu, lakini kama haukuwa umeplan, you cannot repeat it the second time. Na utagundua kwamba for any success, mpango yote kufaulu, lazima iweze, success ni ile repeated success, ni ile mambo ambayo imerudiwa rudiwa inafanya jambo likupate kufaulu. Kwa hivyo nothing happens without planning. Alafu number two hapo, you need to know it helps you to have a desired results. Wakati yote una mradi yeyote, hiyo mradi inakusaidia kupata matokeo yenye unataka ukuwe naye. Kwa hivyo kama unataka kufika university, lazima ukuwe na hiyo project vizuri, kuanzia nursery vizuri, primary vizuri, secondary usome vizuri, utajikuta university. Lakini ukifika tu form 4 ndio sema nataka kuingia university, nursery ulisoma mbaya, primary ulisoma vibaya, secondary ulisoma vibaya, the results will not be achievable. So why do you have a project? Because it helps you to achieve a desired results. Na hiyo ndio Mungu angetaka kila Mkristo aweze kufikia kile ambaye amekuwa akitamani. Number three, your days are numbered and what you don't do will never be done. Wacha nisome hii verse katika Psalms 90. In the book of Psalms, I want to read Psalms chapter 90, Psalms 90. Ni vizuri sana ukisoma Bible because it brings out. Psalms 90 verse 12, this is what the Bible says. Inasema, "Teach us to number our days aright, that we may gain heart of wisdom.
Oh Lord, teach me to number my days. Kumaanisha ni vizuri, ni wisdom, ni hekima kujua siku zako zimehesabika. So kama Mungu amekupea 70 years, whatever you want to do in this world itafanywa kwa hiyo miaka. So without a project, without a specific goal, without a specific mind ya kuachieve mambo fulani, hauwezi ukayapata because our days are numbers. So why do you have a project? Because our days are numbers. Hauwezi tumia tu siku hivi kama kwamba utaishi miaka 100 ama miaka 300. Unajua your years are number, kila siku ina matter for you to gain what you want to do as a project. Number four, why we have these projects? Anything not planned for will really fail. Chochote ambaye hakikupangwa kitafail. Na ukijua hivyo itakusaidia, kwa maana watu wengi wanafikiria kuna guesswork ama mambo itatendeka yenyewe. Let me read this verse in Proverbs chapter 15 verse 22. Inasema hivi, 15 verse 22 inasema, "Plans fail for lack of counsel, but with many advisors they succeed." So anything that you have not planned for will really fail. So if you don't have a specific project, hakuna mradi ambao unafanya mwaka huu, haujui ni nini utafanya 5 years from today, haujui ni nini umekuwa ukifanya 10 years ago, haujui ni nini unapanga you don't see yourself somewhere or anywhere, ni ngumu sana wewe kuweza kufikia hiyo mradi ambaye Bwana ameweka mbele zako. So why have a project? Nimepeana sababu tano. Nothing happens without a plan. It helps you to have a desired results. Kitu kingine, there is a danger of not having a project. What are the danger of not having a project? Kuna hatari wakati wewe ni Mkristo, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mwanabiashara and you don't have anything that you are doing in a specific year. Umeingia mwaka, hakuna kitu unatamani ama umepanga kufanya miaka miwili mitatu. Na most time watu wakiulizwa swali, niliona mtu mmoja akiulizwa swali kule Gikomba kwa soko, alikuwa anatengeneza masufuria na akaulizwa hii biashara inaendeleaje? Akasema ni mzuri, imenisaidia kununua ng'ombe, imenisaidia kununua kagari. Akaulizwa na unajiona wapi miaka 5 ijayo? Akasema mwaka kesho mimi nitafunga. Nikashindwa, unaweza kuwa unafanya kitu very successful, but without plan you cannot be able to see beyond 2 to 3 years. So what are the dangers of not having a project? A, you cannot harvest what you have not reaped. Biblia inasema hivyo katika Galatians chapter 6:9. Inasema usidanganyike, apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. So if you don't plan for anything, don't expect anything. Na sometime tunaweza kuomba tukue watu ya kiroho, tuombe Mungu nipatie gari, lakini bado Mungu anataka you plan to get that car. Mungu nipatie nyumba, but God want you to plan to get that house. Mungu nipatie mke, but God want you to plan to get that wife. Mungu nipatie watoto, God has put responsibility yenye unafanya ndio upate huyo mtoto. That's very important. So you cannot harvest what you have not planned. So kama kwa maono yako haujui ni nini umepanga, you have not any project, hakuna kitu umekusudia ndafanya miaka 3, miaka 2 ijayo, ninakuassure you are not going to get it. Na nasema mara nyingi, nasema hivi, watu wanasema practice makes perfect, na narudia kwamba it is not practice that makes perfect, it is a perfect practice that makes it perfect. If you practice in the wrong way and you continue practicing in the wrong way, you will continue having the wrong results. So ni vizuri sana kujua kwamba danger ya kukosa project ni because you cannot harvest what you have not planted. And the second danger of not having a project, without a project you will live aimlessly. Mtu yote ambaye hana mradi anafanya, hakuna kitu umepanga ndafanya mwaka huu, mwaka kesho, utaishi maisha carelessly. Na Mungu anachukia watu ambao wanaharibu miaka yao. Mungu anachukia watu ambaye wanaishi aimlessly. Tajiri mmoja kwa Bible alivuna ngano na akavuna mahindi na akasema, sasa nitaweka kila kitu kwa store, na nikimaliza kuweka kwa store nitaambia roho yangu pumzika, kula, kwa maana una chakula ya miaka mingi. Na hiyo usiku Mungu akasema hiyo roho yako tutaiitisha. Kwa nini? Kwa maana Mungu aliona mtu ambaye hana maono beyond tomorrow. Mungu aliona mtu ambaye hana mradi, hata asemi juu ya next year, anasema atakaa akule apumzike. So anytime you lack a purpose in this world, Mungu anakosa sababu ya kukupea hewa yake ukapata kuipumua. So danger of not having project It will make you to live aimlessly. Kama unataka kupata purpose ya kuamka asubuhi, purpose ya kuamini Mungu, purpose ya kuongeza bidii, purpose ya kukimbia asubuhi watu wakiamka, you must have a project. Without a project utajiona umefika, kumbe bado haujaanza chochote. Without a project you cannot account for your money. Without a project you cannot account for your money. Mtu yote amekuwa na miradi kama miaka 5, umekuwa na mradi ya shamba, umekuwa na mradi ya marriage, umekuwa na mradi labda ya kununua gari, umekuwa na mradi ya kusomesha watoto. Miaka 20 down the line, watu wataona umefanya vitu ya 20 million, wanauliza, "Where did you get the money?" Because when you have a project, your money can be accounted for. And when you don't have a project, baada ya miaka 20, baada ya miaka 50, ndio unaona watu wanaretire miaka 53, wamefanya kazi but they cannot show what they have done, kwa maana without a project you cannot account for your money. Na number four kwa hii point, without a project there will be no discipline. Biblia inasema, "Where there is no vision, people cast restraint." Hii ni Proverbs 29:18. Nasema where there is no discipline, popote hakuna maono, watu wanakosa kujizuia. So without project there will be no discipline. Nidhamu inakuja wakati mtu ana mradi. Ndio unapata mtu aliamka usiku kwa maana ana kitu anafanya. Mtu alikataa kununua, ana pesa, anakataa kununua hii ama hii kwa sababu ana mradi ambaye inaweka pesa yake kwa line, anajidiscipline. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye mtu hatari kutembea naye, the dangerous person to work with, ni mtu ambaye hana mradi, kwa maana huyu mtu hana nidhamu, hana discipline, hana msukumo, hana drive. Yeye anaweza pata chochote wakati yeyote, anaweza lala the whole day, anaweza kaa, anaweza cheza, hana kitu ya maana kwa maisha yake. So without a project utakosa discipline. Na Bible inasema Proverbs 29:18, "Where there is no vision, people cast restraint." Wakati mtu hana nidhamu, hana maono, huyu mtu hana break. Akianza kuspend anaspend kwa maana hana break. Akianza kwenda kutembea anaweza tembea miezi 3 ndio arudi kwake. Unashindwa kutembea tu, nikaenda hapa, nikaenda hapa, nikaenda hapa, nikarudi hapa. Kwa nini? Huyu mtu kitu hana ni vision. So bila maono huyu mtu atajikuta kwamba yeye mwenyewe anakosa discipline. Lakini hata hivyo kuna kitu inaitwa the enemies of your project. Number 3, adui ya mradi. Anybody that has a project has enemies. Na ukitaka vizuri unasoma katika Nehemia chapter 4. Biblia inasema wakati Nehemia walianza kujenga ukuta, Biblia inasema Tobia na Sanbalati waliposikia kwamba tumeanza kujenga wakaghadhabika. So anytime you start moving forward, anytime unasema there are things you are going to do, jiandae, there are battles you are going to fight. Na kuna watu ambaye hawana chochote because there are no battle they are fighting. So if you are not fighting any battle, battle yako tu ni vile utakula na vile utalala, kuna mahali hautawahi kufika. Kijana mmoja tulikuwa naye akakaa kwa dirisha siku moja tukiwa Nairobi kwa ghorofa juu, akaangalia watu saa 12 wakienda kazi, akasema hawa watu wanateseka, ona kuna mvua na wanaenda kazi. Hii si watu wanaumia sana. Nikawaambia hawaumii, jioni watakuwa na pesa na we hautakuwa na pesa. Wewe utakuwa umeangalia wakienda na unaangalia wakirudi. Anytime you don't have that personal project, unajikuta ile stress, ile nguvu hauna naye. So what are the enemies of personal project? Kuna adui gani ambaye anapigana na miradi yako ya kibinafsi? Number one, lack of vision, kukosa maono. Kuna watu ambaye wanaishi maisha inakaa mzuri, lakini mapenzi ya Mungu wangeishi maisha mzuri kuliko hiyo. Wanaishi maisha inakaa mzuri, lakini the will of God ni kwamba wangeishi maisha mazuri kuliko hiyo. Siku moja nilikuwa naomba usiku nikiwa kanisani, baada ya kuona washiriki they are not giving their tithes, hawapeani offering. Tulikuwa na kanisa kidogo, ilikuwa 2003, na nikawa ninaomba, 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 kaambia Mungu, saidia hii watu watoe tithe kamili, saidia hii watu wanipee chakula mwisho wa mwezi, which is good, pastor akipewa chakula. Mungu akaniambia siku hiyo, usiombe hawa watu wakupee chakula. Kuanzia leo nataka nikubariki wewe uwe unapea watu chakula. Nikasema what? Alafu akaniambia ya pili, hata kama hii watu Wangetoa tithe yao kamili. Haiwezi ikafanya uishi maisha ambaye mimi nataka uishi. It changed all my theology, kwa maana miaka yenye nimesoma yote nilisoma sisi kama wachungaji tukae tupewe. Mara ya kwanza Mungu akabadilisha mawazo yangu nianze kufikiria jinsi ya kukaa kupeana. Na baada ya hapo nikamaliza hiyo maombi na nikatoa hiyo attitude, na kutoka pale Mungu akaanza kufungua mlango ya kwamba I become more of a giver than a receiver. Mungu akaanza kunifungulia business mind, business opportunity, akaanza kunifungulia unaweza kufanya hii na ukifanya hii itasaidia kusaidia hawa, na mwishowe the same gospel I preach better, I preach easy, I'm so happy, I'm so contented. Kwa maana watu wenye sometime unategemea wanakutegemea na wewe unawakasirisha wakati unaonyesha kwamba wewe unawategemea. So what are the danger of personal vision? Is lack of vision. Personal project is lack of vision. Hauna maono. You don't see yourself better than where you are. You don't see beyond eating. You don't see beyond a small car. You don't see beyond a local church. You don't see beyond rented house. When you start seeing beyond that, you will break the limit. You will break the enemy number one, ambaye ni lack of a vision. Na siku ya leo ninakuombea wewe, Bwana akusaidie uanze kuona ukifaulu zaidi ya mahali huko, uanze kuona better things than what you are having. Na kuna watu wengine labda itabidi wafutwe kazi, kwa maana ile kazi imekufunga, inakaa kama ya maana na si ya maana, but if you had a bigger and a greater vision, unaweza kugundua wewe ndio unastahili kuwa ukiajiri watu. Number two enemy of your project is what I call poor financial management. Wakati yote you cannot manage your little money, you cannot materialize any vision in your life. Ile pesa unapewa yote inaishia kwa tumbo. Ukipewa $10 inaishia kwa tumbo. Ukipewa mshahara unagawa yote inaisha. Kama you are not planting any seed, you are not saving any seed of your money in your life, there is a place you can never pass in life. Kwa maana Biblia inasema utajiri ya wasio haki imewekewa walio haki. Yaani mali yote ya wenye dhambi imewekewa walio haki, lakini wale wenye haki wamewekewa hiyo mali ni wale wana saving, ni wale wako na pesa fulani wamekuwa wakiweka, ili wakati wenye dhambi watakuwa wakitikiswa, ile utajiri wao wanaweza kuwa wakiitap. So poor financial management, unaishi zaidi ya hiyo pesa yako, na hiyo pesa yako hata ikiwa mingi, unajua maisha yetu tumeundwa is elastic, hakuna pesa inatutosha. Ndio unaona Wakenya unapata mtu anaiba 1 billion, kwa maana na 1 billion ukianza kuspend literally huwezi maliza hata miaka 50, miaka 80 huwezi maliza, lakini because life ya mtu ni elastic, ataendelea kuexpand na kuexpand. Na leo ninakuombea kwamba Mungu akusaidie that you may improve on how you spend the resources that God has put in your hand. Number three, lack of knowledge. Proverbs chapter 50, 15:22 tumesoma. When you lack knowledge, wakati hauna specific knowledge, you cannot expand your vision. Ile mradi ungetaka kufanya kubwa, lakini hauna knowledge fulani. Na ndio maana kuna nafasi ya kusoma kwa hii dunia. Soma kwa YouTube, soma through video, soma seminar, attend classes, soma kutoka kwa marafiki. The more knowledge you acquire, the knowledge that you have, it will open your mind. And the Bible says, my people perish because of lack of knowledge. Not lack of prayer, because of lack of knowledge. My people perish. Na Biblia inasema Mungu anawakataa kwa maana hammekosa knowledge. Na siku ya leo nakuombea, may you study the right book. Soma vitabu ambayo inastahili. Usisome upande moja. Ask the right question. Wakati yote utatembea na mtu ambaye ako bright kukuliko. Hapana tu take advantage ya amenunulia chai tumekula. Uliza mtu maswali matatu. Wakati yote mimi natembea na mtu ambaye najua ako bright kuniliko na ana kitu ambaye sina, mimi ninakuwa na maswali tatu. Siku moja nilikuwa na drive pastor mmoja, bishop mmoja mkubwa, na nikamwambia acha nikudrive mpaka Eldoret. Akaniuliza utarudi aje? Nikamwambia usijali, mimi nikufikisha Eldoret. Anaenda Nairobi. Na nikapanga maswali yangu tatu. Tukimaliza kilomita 10 nina swali ya kumuuliza. Kilomita ingine 10 nina swali ya kumuuliza. Kilomita karibu tufike Eldoret ni maswali yangu. So tulipofika mile 9 na maswali yangu tatu yameisha, nikamwambia nishukishe, nimefika.
Utarudi aje? Ndajipanga. Kwa nini? There are knowledge you can never get until you know how to ask the right question. Na watu wengi, hata wachungaji wengi wanaumia, wanateseka, na kile unateseka nilipitia miaka 22 iliyopita. Lakini if you don't ask the right question, if you don't appreciate the wisdom of people, mtu anaangalia tu, anajua hii haitafaulu, anajua hii huyu anafanya haitawahi faulu. Kwa nini? Nilijaribu 1989 ikakataa, nikajaribu 2004 ikakataa, it cannot work. So when you ask the right question, you'll get the right knowledge that you need. Another enemy of your personal project is what we call procrastination. Procrastination ni kuhairisha. Kila mwaka watu wanahairisha miradi. About 40% of the project huwa zinahairishwa kila mwaka. Mtu asema mwaka kesho ndalima, ikifika Januari wacha hii ipite, hiyo ingine sasa ndalima nikiwa serious. Mwaka kesho nita change, ikifika up February anakosa kuchange. So many projects zinakufa because of procrastination. We are not committed to a cause. Watu wengi wanapenda results but they are not ready for the process. If you need the results, the better results, be ready to go through the process. Na tamaa ya vitu kubwa kubwa ambayo you are not ready for the process imefanya miradi mingi inakosa kufaulu. Na kuna watu miradi yao inafaulu lakini ni kidogo, na yeye angetaka kubwa, lakini kwa maana hajawahi ambiwa kwamba procrastination it will fight with you. Kwa hivyo hiyo inaweza kufanya personal project yako ikapata kukufa. Ya tano, conflict. Wakati yote una conflict, family conflict, business conflict, kuna vita ya ndoa yako, personal project nyingi zinakufa. Labda mwili yako imegonjeka, hizo personal project yako inaweza kukufa. Na ukijua hivi inakusaidia kudeal with those things ili mradi wako usiweze kukufa. Nataka nikupee point number 3 about the benefit of personal project. Kuna faida gani wakati una mradi wa kibinafsi? Number 1, personal project will help in saving money. Wakati yote una miradi umefanya baada ya miaka 15, miaka 20 umefanya one major project, hata ikikufa itaacha umefanya vitu viwili tatu nne. Miaka kama 12 imepita, we started the school za faith care, tuko na primary, tuko na secondary. This time we don't have any school, lakini kwa shule zote tumekuwa nazo, zote zilituachia shamba, zote ziliwacha mijengo, so we are working from there. Kwa nini? Anytime you have a project it help in saving money. Kwa hivyo chochote unafanya ina project yote unafanya inakusaidia ku save money. Number 2, any project you have it gives you knowledge, inakueducate. Mtu yote amewahi fanya mradi ana knowledge, iko kitu anajua. Kuna mambo mengi singejifunza kwa kanisa, nilijifunza kwa shule. Mambo ya kulipa taxes, KRA, mambo ya NSSF, NHIF, mambo ya planning kanjo, mambo ya mijengo, a lot of knowledge ukipitia in whatever project you are doing inakuacha ukiwa better than you are. So show me people without project and nitaonyesha watu ambaye they can talk but they cannot prove what they are talking about. Number 3, it helps you to appreciate the value for money. Anybody with a personal project, they value their money. They know what 100 shillings can do. They know what 10,000 can do. They know what 50,000 can do. They know what 4 million can do. Why? Because anybody that has a project, they appreciate money. Nionyesha watu ambaye hawana miradi na kuonyesha watu ambaye wasema tukatumia 60,000, 70 si kitu, 100,000 si kitu, because they don't know the value for money. So anybody with a personal project, they have the value for money. Number 4, personal project will help you to accumulate your wealth. Personal project zenye unafanya baada ya miaka inakusaidia ku accumulate your wealth. Utajiri wako unaanza kuwa pamoja. Number 5, it helps you to grow in God. Anybody, any Christian with personal project, they grow in God. Iko mahali unaamini Mungu, Bwana, hii project yangu inataka milioni 3, sijui itaishaje. I have to go for fasting, I have to give my sacrifices, ninatoa tithe, ninaomba, ninaamini Mungu zaidi. So the bigger the project you have, the more you trust in God. Na mtu ambaye hana mradi ni ngumu sana kuamini Mungu, kwa maana anaamini Mungu kwa kukula, na hakuna mtu anakufa njaa, hata chokora anapata chakula ya kukula.
Kukula. So anytime you have a bigger project, it helps you to grow in a bigger God. Number six, it brings joy and build confidence when you are completed. Any project you start, ikifika mwisho, there is joy, there is satisfaction. Kuna kitu ambayo inakufurahia wakati yote umeseal deal na imeisha. Wakati ulikuwa unataka kujenga nyumba ikaisha, wakati ulikuwa unataka kununua plot ukaona umepata title, wakati ulikuwa unataka kununua gari na umeona umeinunua, wakati ulikuwa unataka kupitisha mtoto university ukamsomesha ukaona imeisha hiyo mradi. There is joy, there is satisfaction. Unasikia kwamba hiyo project inaleta confidence. Ya mwisho, it is a signs of God blessing. Wakati yote project yote uko naye ni sign ya Mungu amekubariki, inaonyesha kwamba Mungu wa mbinguni amekubariki. Na nikimalizia, learn to pray for your project. Mradi yote ambayo uko naye, omba. Na leo ninakuchallenge, don't just walk carelessly. Have a project. Start small. Anza kwa udogo, ita grow. Usifanye tu vitu kwa maana watu wanafanya. Usiishi maisha ambaye you cannot account. Every day God has given you. Na ndio ikifika Disemba, Mungu anaulizwa, kuna sababu gani ya kuongezea huyu mtu? Malaika labda wanaulizana mbinguni, kwa nini tuongezee huyu mtu mwaka mwingine mmoja? Na malaika wanaangalia, sio mtoto anasomesha, sio kusoma anasoma, sio nyumba anajenga, sio kanisa anakuja mapema, sio encouragement ana encourage watu. Wanasema hii roho pea huyu mwenye ana mradi. So have something that will cause God to add another year for you. Why should God give you another 10 years? Why should God give you another 20 years? Have something that you are trusting him for. Have something you are doing. Tafuta kitu, tafuta kitu ya kwanza, and any project you start is going to succeed in Jesus' name. I'm Bishop Stephen Njihia, and I want to encourage you. I have a lot of projects going on. I need a lot of money. And I believe that at the end of the year, the end of 10 years, the end of 15 years, nitakuwa nimefika pale. I'm still working, I'm struggling. May you help join me as we fight to make this project successful. Father, I thank you for everybody that has listened to me. I pray that this word, this message will change and transform their mind. Bless them, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. God bless you. Amen.
Nijaze, nijaze na Roho Mtakatifu, niweke, niweke karibu na wewe, nirejeshe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu, Bwana, hivyo nafsi yangu Bwana nijaze, nijaze na Roho Mtakatifu, niweke karibu na wewe, haleluya, nirejeshe furaha ya wokovu, hivyo nafsi yangu yakutamani. Chezea Yesu. Oh, ni ombi letu, ni ombi letu, tamanio letu Yesu. Haleluya, haleluya. Nirejeshe furaha ya wokovu, o Bwana, hivyo nafsi yangu ya kutamani. Nirejeshe Jehova, nirejeshe.